Dada.
Mkojani bin Darwesh
Kile ni nini kile?
Mbali
Yule si ni chizi yule.
Mbali
Dada, mbona unanikosea?
Asa Osman
Yaani umetoa wapi mamlaka ya kujiamlia mwenyewe unaleta watu kama machizi machizi hapa nyumbani?
Ali Mama Che
Bila hata kunishirikisha. Kweli dadangu, ndio tunapoishi. Ni sawa, hii ni nyumba ya urithi, tumelisi mimi na wewe, ndio. Lakini sio kwamba ndio sababu ya wewe sasa kujiamulia kila kitu unachokifanya. Yaani pasipo hata kunishirikisha. Yule si ni chizi yule, sasa nafanya nini hapa?
Bila kuona.
Mbona nikosea dadangu?
Na wakati umefika ulivyo pakuone.
Yaani kaka, uwe hujui tu yule kijana unayemuona pale, yule kaka alikuwa ni kijana mzuri sana.
Jua kuzingatia
Kijana mzuri sana vipi dada, mimi nitakuelewa vipi kuhusu hilo? Mimi nikuelewa utazungumza nini mimi nikuelewe? Mimi sina mwana chizi yule.
huwa
Ni sawa ni chizi, lakini hakuwa vile. Yaani yule kijana sio lengo langu kumsaidia katika ile hali aliyokuwa naye, lakini alinitoa sehemu moja ilikuwa ni mbaya sana. Pengine leo tungekuwa tunahesabia mengine. Alinisaidia sana kakaangu. Ndio maana nimemkuta na hali ile nikaona bora nije nimsaidie kakaangu. Yule kaka na wenzake walinisaidia sana. Yaani wewe ukuwepo, lakini malaika wako walikuwepo. Kingine unavyomuona yule pale, mama yake amefariki, nyumba yao inauzwa. Hali kadhalika mjomba wake yuko lock up kwa sasa.
Umeona nyumba mke wangu? Umeona kuanzia kule hivyo, alafu kule uani kote kule kuelekea hivi mpaka kule. Ile ni banda lile la mifugo pale.
Sasa kama lile banda mbona Sami wangu hujaikata mabati?
Mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua mke ni kama waziri mkuu ndani ya nyumba. Unaelewa? Alafu mimi kama mume ni kama rais vile. Kwa hiyo nahitaji usaidizi. Si umekuja? Nimekutafuta na kukuoa mke wangu. Basi wewe utanisaidia baadhi ya vitu vingi. Mimi siwezi nikafanya kila kitu peke yangu mama.
Sawa, usijali.
Unaonaje?
Hapo nimeipenda hii.
Nyumba umeipenda?
Yaani nyumba mume wangu ni kubwa, inaendana mpaka na mimi mwenyewe mama mwenye nyumba.
Aha. Acha wewe. Kibonge kibonge. Okay. Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie. Hii nyumba ni mali yangu. Na sasa kilichopo ni kwamba kitu changu ni kitu chako. Unanielewa? Nataka nikutoe wasiwasi kwenye hilo kwa sababu siwezi nikamiliki kitu mimi kikawa changu peke yangu wakati wewe ni mke wangu. Unanielewa? Na jambo lingine zuri, sio hii nyumba tu peke yake. Kuna vitu vingine ambavyo kadri unavyozidi kuwepo na wewe basi nitakuelekeza.
Oh. Thank you my husband to be.
Sio to be sasa hiyo.
Ah, kweli sasa hivi ni mume wangu. Asante mume wangu kwa kunipa nafasi ya kuniambia kuwa kila nyanja zako utanishirikisha mkeo.
That's good. Kingine, I wish kama unizalie mtoto mapema nicheze naye.
Vile vile alikuwa na marafiki zake nao pia wako lock up kwa sasa. Kwa hiyo unavyomuona yuko peke yake kama jinsi unavyomuona. Mimi nalipa fadhila na sie kinginecho. Mimi nilikuwa naomba ushirikiano kaka yangu, tumsaidie yule kijana. Yuko katika situation ngumu sana.
Mjomba, mimi namuunga mkono mama mdogo. Tunaomba tumsaidie yule kijana.
Dada, unajua hili swala ni gumu kidogo. Nyie mnaweza mkachukulia kirahisi rahisi, lakini kumbuka yule ni chizi yule. Na hata kama tunaamua kumsaidia, lakini hatuwezi kumsaidia kwa vile nyie ambavyo mnavyotaka kirahisi rahisi. Unajua nyie mnarahisisha hii ni kesi ujue.
Sawa, kama tunaamua kumsaidia yule chizi, lakini lazima tufuate utaratibu.
Penda ah. Fun.
Hapo tulipaswa basi tuonane na uongozi, basi twende kwa mwenyekiti, twende kwa mjumbe, twende sio wapi huko, ustawi wa jamii, ili watambue kama tumeamua kumsaidia mtu kama yule. Kwa sababu unajua unapomsaidia mtu mwenye situation kama ile, unajua ni hatari sana. Akifa yule, unaweza ukazungumza nini?
Double.
Utajitetea nini hapo?
Ni sawa kaka, kwa hilo ndio tuko kama tumegafilika, lakini mi naona pia bado hatujachelewa sana. Kwanza nashukuru kwa kukubali.
Sawa, lakini ulikuwa umekosea sana. Okay. Basi ngoja tujue cha kufanya.
We.
Wewe ile eneo zima tuko tu wenyewe peke yetu. Unajua kwa nini nimesema saba tu wenyewe? Unajua?
Najua unapenda.
Haya, sibutu.
Usijali mume wangu, nitakuletea.
Basi mke wangu, ni kama hivyo maeneo. Twende hivi upande huu bado hujauona. Unajua jana yakaeka za harusi ilikuwa ni mambo mengi. Sasa leo wacha nikutembeze. Twende hivi huku.
Afu ile ule si mpilipili.
Ndio hiyo mpilipili.
Vipi? Mbona kama unaonekana hauko sawa? Nini tatizo?
Hapana, mi niko sawa.
Au ndio tayari ushamkumbuka ule mpuuzi mjinga mjinga ule?
Bachu, mimi sipendi kabisa ukimtaja huyo mtu kwenye maisha yangu. Kwanza sikumbuki kwamba kuna mtu ameshawahi kuwepo kwenye maisha yangu wa namna hiyo.
Unajua Tunu, mimi kwa safari hii nilivyokuja, yani nilisema kabisa sitaki kumuudhi, sitaki kumkera mtu wangu kwa namna yoyote ile. Yani nikasema embu acha niende basi niwe nampa furaha, yani nikupe amani, nikufanye wewe ufurahi, uenjoy, yani ukifeel kile kitu ulichokuwa unakikosa kwa muda mrefu. Unajua Tunu, kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika hapo nyuma, hata mimi yalikuwa yananivuruga sana. Nikasema kwa nini niwe hivi? Kwa nini niwe mtu ambaye anaonekana kama mjinga mjinga, yani sijielewi? Nikasema hebu tulia, huyu mtu kuna kitu anakikosa, kuna kitu anakimisi. Nikasema sasa mimi naenda kuwa mpya, naenda kufanya kitu ambacho hata yeye akiona atasema huyu jamaa amebadilika.
Ujue Bachu umebadilika sana.
Wow,
Yaani umekuwa ni chanzo cha furaha yangu.
safi.
Kama kuna kitu kikubwa nawaza kwenye maisha yangu ni kuhusu familia yangu, jinsi mimi na wewe tutakavyotimiza ndoto zetu, tufanikishe mipango yetu, kila kitu kiwe sawa.
Unajua mwanaume yeyote siku zote huwa anakuwa na furaha pale anapopata mwanamke anayempenda, yaani apate mwanamke anayemsikiliza, apate mwanamke ambaye anaweza kumwambia jambo na yeye akalitii au kulifanya kwa wakati.
Lakini pia kuna kitu kikubwa sana kingine nafikiria,
Kitu gani hicho?
ni kuhusu ujauzito wangu.
Unasemaje?
Mama, mimi nataka umwambie Mtinda aje anipe taraka yangu.
Yaani Mtinda akupe talaka, sababu ni nini?
Yaani mama, hakuna kitu chochote ila mpigie simu Mtinda sasa hivi hapa aje anipe taraka yangu tu, kila mtu awe huru na maisha yake.
Mwanangu, umeolewa wewe ndani ya miezi 3 tu. Leo unadai talaka? He? Mbona unataka kushangaza umma? Sherehe tumeifanya juzi tu hapa, leo wewe unadai talaka hapa mtaani, si tutaelewekaje hapa?
Mama, kinachonifanya nidai taraka kwa Mtinda ni kitu kidogo, ila kwangu ni kikubwa. Siwezi kukibeba kwa umri wangu nilokuwa nao. Mtinda hajawahi kunikwaza sehemu yoyote. Mme wangu nikimwambia urudi saa 2 anarudi. Ninachokitaka chochote ananipa kwa wakati wowote. Na mume wangu mimi anachoniambia namtii. Sijawahi kupinga hata siku moja. Wala sijawahi kufanya kitu nikamwambia anilipe. Lakini kuna kitu mama, siwezi kubeba huu mzigo. Mtinda kaniomba ruksa, anataka kuoa Mathna. Mimi siwezi. Siwezi mimi kuwa bi mkubwa alafu aje mwenzangu nimpokewe kama bi mdogo.
Ndiyo namaanisha.
Tunu, ina maana unataka kuniambia wewe ni mjamzito? Oh, wow! I'm going to be a daddy. Daddy. Jamani mimi.
Kweli?
Tunu, unajua umenipa habari nzuri na ya kufurahisha sana.
Umefurahi?
Sana. Unajua naenda kwa baba. Ndoto yangu ya muda mrefu sana. Unajua mimi napenda nini? Apatikane mtoto fulani hivi.
Wa kike?
Hapana.
Wa kiume?
Wa kiume hapana.
Sasa kumbe unataka mtoto gani?
Yeyote atakayekuja. Wow. Oh. Jamani.
Mama, angetaka hivyo angeniambia tangu huko nyuma. Rahma, nataka nikuoe ila nyumbani kuna bi mkubwa, wewe utakuwa bi mdogo. Mimi mbona ningeridhika, lakini siwezi mama.
Anataka kuoa mke wa pili. Aise. Lakini mwanangu, mimi mama yako ninachokwambia naomba unisikilize sana na unielewe. Dini yetu ya Kiislamu inaruhusu mwanamme aoe mke wa pili mpaka watatu na wanne pia. Yule baba ukimkatalia yeye asioe, ina maana atazini. Akizini, dhambi zote zinakurudia wewe mwanangu. Sijui unalielewa hilo? Hivyo ninachokuomba ukubali tu aoe mke wa pili, kwa sababu hunyimwi chakula mwanangu, mavazi unapata, afya yako nzuri, huna chochote unachokosa mwanangu. Kwa nini umkataze baba watu asioe mke wa pili? Mwache aoe.
Mimi mama na imani labda kwa sababu Mtinda na riski kidogo, Mwenyezi Mungu kamjalia kipato. Kwa hiyo kile kipato mimi kwangu inakuwa kama fimbo. Mimi mama siwezi. Huu mzigo kubeba mama siwezi.
Lakini mwanangu, naomba unisikilize na unielewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kwenda kuoa mke wa pili, aliomba ridhaa kwa mke wake Bi Hadija. Lakini Bi Hadija kwa wivu aliokuwa nao hakukubali kwa haraka haraka, ila baadaye akampa ridhaa mumewe akaoe. Sasa mimi ninachokwambia, kubaliana na hilo swala, kwa vile mume wako hakunyimi kitu chochote mwanangu, unamkatalia nini? Kubali aoe, alafu uone itakuwaje. Sijui umenielewa mpaka hapo? Ila napata tabu kitu kimoja tu. Kwa nini Mtinda amekuoa wewe ndani ya miezi 3?
Miezi mitatu hata minne haijafika. Leo anatamka kwenda kuoa mke wa pili. Hilo ndo linanipa tabu. Na hapa tukiangalia patakuwa na shida tu hapo mwanangu.
Sasa hapo hapo mama. Mwenyewe ndo kinachonipa mawazo.
Yeah. Hey brother. Awe kiboko sasa. Asante sana bro. Unajua katika muda mdogo umefanya vitu vingi. Brother, ni kweli kabisa documents zimekamilika zote.
Nadhani unaonyesha ushahidi unao.
Umelipia kila kitu.
Yeah.
Yaani katika muda mdogo umeweza kufanya vitu hivi mzee. Awe kiboko bwana. Mdogo wangu Kipimo, unazidi kuendelea kunipa imani ya umoja wetu kuwa mkubwa zaidi. Unajua maisha siku hizi umoja wa aina ya mimi na wewe huu hakuna.
Kabisa.
Watu wengi wamekuwa wanakengeuka, hawafanyi vitu vya kuaminiana. Wakati wewe unamtrust mwenzio, mwenzako anakuwa kumbe anakuona kama bwege hivi. Lakini tofauti na hivyo brother, wewe uko tofauti kabisa. Me I love you so much bro.
Hata mimi nakubali sana bwana.
Kwa sababu vitu vingi unavyoniahidi vinatimia. Hata kama utimizi kwa wakati, lakini kuna kipindi ambacho jambo linatimia na linaenda kuwa zuri tu. Asante sana bro.
Sawa sana. Sasa mambo mimi nadhani yanaenda vizuri.
Sijui.
Lakini sasa sijui kwa upande wako. Vipi, ushamweleza mke wako kuwa unataka kuoa mke wa pili?
Kipimo, nimeongea na mke wangu juu ya mimi kutaka kuwa mke wa pili. Baba, nimeshalipua bomu. Yaani hapo ndani ninavyokuambia hapalaliki hapaliki. Ninachokisimulia hapa ni kwamba ameenda kuniripoti kwa mama yake. Hata sijui atakuja na jibu gani hapa. Ndio nasikilizia hivyo.
Sasa itakuwaje?
Brother, hey, tunachokipanga lazima kiwe. Yaani hayaishi mpaka yaishi.
Unajua nimewaita hapa, kuna jambo nataka tulijadili. Kiukweli huyu mgonjwa wetu imekuwa sasa too much. Kwa sababu ukiangalia tumeenda kwa waganga, tumeenda mahospitali mbalimbali, lakini mgonjwa wenyewe hapati nafuu yoyote. Sisi wengine, mimi mwenyewe mpaka kufikia umri huu sijawahi kwenda hata kwa waganga. Mambo hayo ya kishirikina sina kabisa, lakini imetubidi twende kwa sababu ya kujaribu kumuokoa huyu mgonjwa wetu. Lakini sasa mpaka sioni mwelekeo wowote, hapati nafuu, ndio kwanza naona ndo anazidi kuwa chizi zaidi. Binafsi kiukweli naona mpaka nakata tamaa. Mi naona kama kinawezekana tumwache tu aendelee na mambo yake. Yaani awe chizi kama machizi wengine wanavyotangatanga majalalani, tuachane naye kwa sababu kiukweli tumepambana, tumejitahidi, lakini bila mafanikio yoyote.
Yaani kaka, unachokisema ni kweli kabisa. Binafsi yangu hata mimi nimechoka. Kwa sababu isitoshe yule mgonjwa sisi sio ndugu yetu. Kingine yani tumeenda huko kwa waganga, binafsi mimi sijawahi. Mpaka nimekuwa hivi, yani sijawahi. Sijui sehemu gani ambaye sijafika. Sijui dawa gani ambaye sijachemsha humu ndani. Lakini yule mgonjwa hatoi hata matumaini. Ulichokiamua mimi kwangu ni sawa kabisa. Yaani sina kipingamizi na wewe. Ukisema wewe, mimi ni nani nikatae?
Ya, ni kweli.
Mjomba samahani, mama mdogo samahani. Nilikuwa na wazo tofauti kidogo.
Una wazo gani?
Yule mgonjwa tuna uwezo wa kumsaidia. Sawa, tumempeleka hospitali, tumempeleka kote huko, ila hatujampeleka kwa shehe au kwa padri akaombewe.
Hilo ni wazo zuri. Hebu sasa tufanye kitu kimoja. Kama inawezekana, basi hebu tujaribu kumtafuta huyo padri au huyo mchungaji au shekhe aje hapa ili kusudi ajaribu kumwombea. Tuone hiyo kwa nafasi ya mwisho sasa. Kwa sababu sasa kama itashindikana na hapo, kiukweli mimi nitakuwa sina msaada wote. Sasa mimi naongea kama kiongozi wa hii nyumba.
Mimi niseme sawa, nimekubali ile wazo la Rahma ni zuri, afu hata hatukuwahi kufikiria kama kuna kitu kama hicho. Umeona sasa kakaangu. Lakini tufanye hili, kama litashindikana basi hayo maamuzi tuko tumeabageni tutayafanya. Mimi naona tufanye hivyo.
Basi sawa, nafikiri tufanye hivyo. Sasa tujaribu kufanya njia mbadala, tuone kama tunampata wapi huyo shekhe au tunampata wapi huyo mchungaji, basi aje ajaribu kufanya maombi kwa mara ya mwisho. Basi kama Mungu akijalia akipona basi sawa, asipopona basi jamani, itakuwa sasa mimi ndio mwisho tena kutoa msaada wowote.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia hutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni kwenye maisha yangu, kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia, ukisema mwanangu na kuwa wijue tamu na chungu,